Kike ambao wanaishi maisha yao iko namna hiyo, ama wanaishi wakiwa wamewekwa na mume wa mtu. Nakuja katika hii line up ambayo umesema, ambayo watoto wa kike sasa hivi wamepanga mwanaume huu ni 50K nywele human hair mpaka huku chini, huu mwingine ni rent, by the way mimi siwezi ishi kwa SQ, lazima niishi kile.
Yes. Eh, eh,
Huu mwingine hapa shopping, lazima uende Carrefour ujaze trolley, and by the way my girls are going for Dubai, kuna sevens, utalipa air ticket.
eh, eh, eh.
Wapo inafanyika iko hii foleni ya the do's who is doing what when.
Yes. Yes.
Nakuja huyu mtu ambaye ni mume wa mtu, kuna kitu kimoja kinaweza kuwa kimemsukuma kwa msichana.
Yes. Nyumbani haikaliki.
Kitu ambacho siku zote tunajua mwanaume anataka ni kitu kinaitwa amani.
Amani. Tuko na wewe kwa same page.
Simpi amani, haipati pale nyumbani.
Give me peace. Yes.
Ni sawa. Huyu ni mwanaume ambaye atakuja tayari Otos atakuta mahali mimi ninaishi, because I'm talking of the slaves ambao hawaendagi, wanaendaga high end, hawaendi kutafuta tu just Otoyo na D pesa ya media.
Yes. No, no, no. Ako Milan.
Thank you.
Ako Giza.
Yes.
Ako B Club.
Ni kiza, si giza.
Hiyo iko juu ya B Club.
Kiza.
Eh.
Anaishi Lavington, msichana anaishi Riverside, anaishi Kileleshwa, anaishi Runda.
Eh.
So by the time uje kwangu,
Eh.
umeamua you want me to be your number two. Ukiingia kwangu tayari unaona hapa, this one her life is not cheap.
Eh.
Ni sawa?
Eh.
Huyu maisha yake sio cheap.
Correct.
Umekuja umenikuta na kadudu kangu.
Eh.
Niko na kademio.
Kademio.
Niko na kavita hapo.
Kavits.
Yes.
Yeah. Ka eat.
Kazi gani nafanyaga mimi?
Eat.
Nalala mchana, usiku niko dunda.
Eh.
Ni sawa?
Wanawake ni waganga.
The whole day.
Ndio umelala.
The whole day nimelala, usiku niko dunda.
Eh, nyinyi ni magicians kabisa, nyinyi ni magicians.
Ni sawa?
Eh.
Wewe umejileta kwenye maisha yangu ukijua hapa budget yangu ile when I come to tap it.
Eh.
Ile once a month nikikujia dozi yangu ya cookie, hapa mimi nitaacha 20K.
Eh. Yes.
20K is not my rent.
Oh, eh.
20K ni pesa ambayo naenda kulipa pahali napeleka wigi yangu ioshwe.
Eh.
Manokanye Westlands.
Yes.
Umekuja umeangalia nyumba, ni mara ya kwanza nimekuleta huko.
Huko inaitwa Fugo Gaucho. Eh.
Fogo Gaucho ni restaurant, si salon.
Oh, ah, sawa basi.
Umeanalyze, umeona life ya udem, hata hii 20,000 ambaye nampatiaga hii ni petty cash.
Tuendelee tu. Eh. Yes.
Umeelewa?
You can see it.
Haiwezi ikasustain maisha yake.
Dudu yake haiwekwangi maji moto, inawekwanga petroli ama diesel.
Dudu being the motogari.
Yeah, Academia.
Umeona?
Yeah.
Wewe mwenyewe umekuja
Hizo gari kila mtu anajua inaitwa dudu. Ni gari ukipiga kofi mwenye gari anasikia uchungu. Ni gari kigongana wanashikana wawili.
wachana na gari, rudi hapa.
Yeah, okay.
Umekuja ukaona kabisa hapa sitawezana.
Yes.
Umekuja mara ya kwanza, of course umepikiwa nini nini, masaji imetembea,
Yes. Na masaji ni utongosi.
akukide, umesepa, umerudi kwako, umeacha 20K kwa meza.
Eh, yes. Correct.
Ni sawa?
Correct.
Next time utarudi knowing very well this girl is not working.
Yes.
Ni sawa?
And beans.
Babe, uko wapi? Aki niko too sleepy, nimeamka, nikakunywa coffee, nimerudi kulala. The whole day.
Kichwa yangu si yangu.
Aki miss kunywi tena.
Nakwambia jana we did moet.
Thank you.
Woo-wee.
The standards ambazo huyu msichana kabisa umeona ameweka maisha yake, haiwezi kuwa ni wewe peke yako na 20,000 yako utamsustain.
Unaisustain.
So already as a grown up unajua lazima hapa kuna mtu mwingine. Sawa?
So unasema hata hao wanaume wakiingia wanaingia wakijua.
Haidhuru, wacha tusaidiane. Hapa kuna ule amemuweka, kuna ule alinunua hii dudu, kuna ule analipaga hii nyumba ya Runda, kuna ule anampelekaga Dubai, because the girl has already told you about her life.
Enda tu Instagram yake ujionee maisha yake bila kupigiwa hadithi.
Thank you. Vile amevaa akikuja kucommit from head to toe, hiyo ni rent yako pale umetoka. But kwa sababu unataka kujiweka kwa class, kwa maisha ya huyu msichana, nisikilize, kwa maisha ya huyu msichana uliongea nikakusikia.
Excuse me. Excuse me. Usitoe example na mimi, mi rent yangu ni 35. I am not cheap. I am not cheap.
Umesikia?
Yeah.
Na bado ukang'ang'ana kurudi hapa.
Yes.
Who has forced you to be in this girl's life? Hakuna.
Hakuna.
Ni wewe unataka kurelate that ukimpeleka kwa boys kuna trophy girlfriend, she drives, she's beautiful, she looks good. Pambana na hao wanaume ambao umepata kwa foleni. Sijui kama nimekujibu.
Hujajibu swali.
Nimekujibu.
Umejibu kitu tofauti.
Nobody forces these men to be in these girls' lives.
My question is actually to the lady.
Ninakuja.
Swali huyu mdemu tunamtaka aujibu ni
Wanaume ambao tunapata, ule atakuwa wangu peke yangu, awe boyfriend peke yake, hiyo ndio nataka nikujibu. Mtu wangu peke yangu wa hiyo 20K ni kama wewe Otoyo, hamna kitu.
Then hunt in the proper ground.
Hamna kitu. Wale ambao wamejiestablish, ako na Mercedes, anaweza akaweza maisha yangu, ni huyu ambaye one ameoa, Unanielewa? Ni huyu ambaye tu ako radhi anifiche mimi niwe house number 2, lakini asha make it.
Unaenda,
Otoyo, uniombe fair. Wewe ndio nikuweke constant boyfriend?
sister, swim in deep sea kama unatafuta shark. Otherwise utasikana na omena ukicheza kwa baby pool.
Hakuna.
Unanipata? You want a man mmoja mwenye atashughulikia hii vitu yote. Si uende Jam Rescue,
Ako hamuna kitu. Wanaume wale ambao sasa wewe unajaribu kusema, nisikie, wanaume ambao wewe unajaribu kusema Otoyo kwamba ni jamaa anapata 15,000 yake ya kwa boyfriend yangu na yeye ako na mama anti wa Haria pia amemweka.
enda Winds, enda kwa Sailo Imbanga pale Buruburu.
Tusaidianaje?
No, sometimes wachana na kutafuta Mr. Handsome, tafuta Mr. Responsible mmoja.
They are not responsible. Wanaume wenyewe mumewekwa na wamama, muko wapi?
Si, wewe unatafuta boy. We are talking about a man.
Boy ako na anti wa Haria.
Boys, boy akona Auntie Waharia. No man is welcomed by Auntie Waharia.
Man is married. Man is married. Responsible men hapo wako na wake zao ndani ya nyumba.
Okay, I am saying get him even if he's married. African men are allowed kuongeza mutu, but chukua mmoja. Yes, B is number two, but usikue na wanaume 10 wote wewe ni number two kwao.
Standards ambazo naishi tayari Otos haziwezani, siwezi kumanage na mtu mmoja.
Ndio nasema hang around the right places. Tafuta shilingi yako 500, enda Stanley Hotel, lamba juice hapo, juice ni 500. Lamba juice hapo, msungu atakukuta hapo ukilamba juice. Seme hi, can I have for your drink? Useme I came here alone, I can take care of my bills.
We ngoja tuchukue simu.
Ye mwenyewe ndiye atakubembeleza.
Milele FM, hello.
Mahali penye utagongana na potential moja.
So bado unakubali waende kuhunt?
No! Oh, no. I'm not saying to hunt.
Milele FM, hello.
Wait, kwani ndio upate mtu wako? See, either he hunts or you hunt.
Yes.